Jioni ya leo naendelea na ujumbe ule ambao nilikuwa nimezungumza asubuhi. Nisema Pentekosti na kazi za Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikasema Pentekosti na kazi za Roho Mtakatifu. Asubuhi nitaka kuifafanua tu kidogo Pentekosti tuione vizuri, lakini nataka nikaingia kwenye kazi ambazo leo naendelea nazo. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kazi ambayo leo nataka nishughulike nayo, kazi ya muhimu inayoitwa Roho Mtakatifu ana kazi moja, anatupa tunda la Roho. Sema amen. Anatupa tunda la Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muhimu pia kulizungumzia, sio vizuri kuliacha tukaeleza zingine zingine zingine. Leo hii pia ni vizuri kuona Roho Mtakatifu anavyoweza kutupa tunda la Roho. Nifuatilie tu kila nitakachokuwa nakisema ni katika kutengeneza mazingira ya kwamba ufikie kuona Mungu anakupa tunda la Roho. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu wewe unafahamu kwamba ni Mungu nafsi ya tatu, na Roho Mtakatifu ndiye msemaji mkuu wa kanisa letu lote duniani. Sema amen. Na ndiye msemaji mkuu kwa sasa, kwa kipindi cha leo. Nataka nisome maeneo machache katika vitabu. Nitasoma vitabu vitatu ambavyo vinafanana. Sema amen. Tutasoma katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 32 hadi 34. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 32 hadi 34. Alafu nitasoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11. Nitasoma tena katika Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa kuanzia wa 11. Tunaendelea pale. Alafu nitamalizia kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na ule mstari wa 4 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ngoja nianze katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa 32. Biblia inasema katika mstari wa 32, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu, nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu twende tukaangalie tena katika kitabu cha Mathayo 3 ule mstari wa 11. Mathayo 3 tunaanzia mstari wa 11 kwenye Mathayo 3 pale. Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu, hebu sema, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja niendelee. Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza katika moto usiozimika. Sema amen. Tukasome katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari kuanzia ule wa 4 Kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 4. Biblia inasema kuanzia pale, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa baada ya siku katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia habari za Roho Mtakatifu kwa namna nyingine katika kipengele hiki, japokuwa tulianza kichwa chetu kile cha asubuhi ambacho tulisema Pentekoste na kazi za Roho Mtakatifu. Sema amen. Na kazi za Roho Mtakatifu ziko nyingi sana. Kama tungekuwa tuna siku 10 au tuna wiki moja, siku moja ni ya kuzungumzia au mbili kazi tu za Roho Mtakatifu anavyofanya kazi, na lazima zizungumzwe na shuhuda zake, kwa sababu Roho Mtakatifu unapomzungumza na shuhuda zake ziwepo, ikiwezekana na mifano yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hapa nimesoma vitabu tofauti tofauti, lakini vyote vinaeleza kitu kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wote hao watatu wamezungumzia habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kumbe kuna ubatizo wa maji ambao watu tunabatizwa tukishaokoka, alafu pili kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini hizi batizo ni tofauti? Ubatizo wa maji, anayebatiza anaitwa Yohana. Yohana manake ni mchungaji, ni askofu, ni mwinjilisti, ni mtume, ni nabii, ni mwalimu, mwenye kibali au mwenye ruksa ya kubatiza. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono kama unanielewa. Kwa hiyo ubatizo wa maji, anayebatiza ni Yohana, yani kiongozi wa kiroho, au kwa lugha nyingine ni kiongozi wa dini. Yeye ndiye aliyepewa mamlaka ya kubatiza. Sema amen. Kwa maji. Sasa huu ubatizo wa pili, yuko anayebatiza ubatizo wa pili. Ubatizo huu haubatizwi na kiongozi wa dini yoyote, na ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hana uwezo nao papa wala mchungaji wala askofu wala nabii, hana uwezo nao. Ijapokuwa siku nakumbuka siku napata kipaimara nilibebewa Biblia namna hii. Wakati napata kipaimara miaka ile, nikapewa Biblia, nikaambiwa pokea Roho Mtakatifu. Mimi nilipopewa ile nikajua ndio nimeshamalizana na habari ya Roho Mtakatifu, sina haja tena ya kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini nakumbuka baada ya kupewa ile, ilibidi kusherehekea ile sherehe, na kusherehekea ilibidi nilewe kweli, pamoja na kupewa Roho Mtakatifu ile niliyepewa asubuhi, lakini jioni nikalewa sana, nashangilia kipaimara yangu. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kulewa. Sema amen. Sema amen, sema amen. Wala kufanya kitu kibaya huwezi kufanya. Kwa nikapewa ile, nikafikiri kwamba kweli nimepewa Roho Mtakatifu, nikajiamini nimeshapewa Roho Mtakatifu wangu tayari nimemaliza. Lakini kule kumbe ile ni Biblia tu ambayo imeandaliwa na watu wa chama cha Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Nisikilize. Roho Mtakatifu asubuhi nilisema ni Mungu, hata sasa nasema ni Mungu, nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Kwa nini tunaita ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu mtu anapopokea Roho Mtakatifu au nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sio kwamba Roho Mtakatifu hayupo, yuko. Na sio kwamba hafanyi kazi ndani ya watu, anafanya.
Moja kati ya kazi anazofanya ni kumshawishi mtu. Tunapomhubiria mtu mwenye dhambi aokoke, Roho Mtakatifu anakwenda kumshawishi, kumkosa mtu ili alielewe lile neno, ikiwezekana ashawishike. Roho Mtakatifu anaweza akakufuata hata akasema usitende dhambi, usifanye hivi, utapata hasara, usiibe, usifanye hivi, utafungwa au watakuua, itakuwa hivi. Kwa Roho Mtakatifu yuko anafanya kazi, lakini tukishaokoka kuna nafasi ya kumpokea kabisa akaja ndani ya maisha yetu. Sema amen. Badala ya kumsikia kasauti kadogo kale mara moja amepotea. Kwa hiyo tunamvuta kabisa, anakuja, anaingia, anakaa kwenye maisha yetu. Tunakaa naye, tunalala naye, tunaishi naye, tunakula naye, tunatembea naye, tunazungumza naye. Unaweza ukawa unazungumza naye hata watu wanakushangaa. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapokea maelekezo kwake na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mtu kile kitendo baada ya kuokoka akupokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa basi, vitabu vyote vimeelezea, lakini kila kitabu kinaeleza ubatizo huu unapatikanaje. Tumesoma kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 32. Yohana anashuhudia, anasema nimemuona. Anashuhudia huyu Roho Mtakatifu jinsi anavyokwenda na inavyofanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kile kitabu cha Yohana 1, narudi tena, Yohana 1 mstari wa 32, anasema, anamshuhudia huyu anayetoa Roho Mtakatifu, anasema tena nimemuona tena Yohana akashuhudia akisema nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kwa kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Kazi yake Yohana alikuwa anatutambulisha kwamba anayetupa sisi Roho Mtakatifu, anayetubatiza kwa Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. Sema amen. Ubatizo wa Roho Mtakatifu hautolewi na mwanadamu yoyote katika dunia hii. Hakuna mwanadamu mwenye sifa ya kumpa mtu Roho Mtakatifu mtu mwingine. Hakuna mwenye viwango, mwenye qualification, mwenye sifa, mwenye vigezo vya kumpa mtu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anatolewa na Yesu mwenyewe. Na kushangaa kwa nini upokei. Angekuwa anatolewa na mimi ungesema yule anapendelea, anawapa watu fulani fulani. Angekuwa anatolewa na mchungaji ungesema mchungaji bwana anawapa Roho Mtakatifu wengine. Ungeambia nipe na mimi nimpate huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu anatolewa na mwana wa Mungu. Yohana anashuhudia, nami nimeona tena nimeshuhudia kwamba ni mwana wa Mungu anayewabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa bahati mbaya angechagua mtu mmoja katikati yetu duniani awape wengine Roho Mtakatifu, ingekuwa shughuli kubwa sana. Angemchagua Mchaga, ingekuwa inauzwa. Roho Mtakatifu angekuwa anauzwa, ingekuwa business kubwa sana leo hii sana. Ingekuwa biashara ya kutosha. Yaani Mchaga lingekuwa dili na angekuwa yani angekuwa kabisa Wachaga, angempeleka labda mchague ni Mchaga nagawa, ingekuwa shughuli. Angemchagua Mnyakyusa, angeishia Mbeya huko huko, huko hata asingefika. Bwana asifiwe. Na angemchagua Muhaya agawe au Msukuma, angeishia huko huko kwetu sisi. Lakini aliona amtoe mwenyewe. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe.
Aliona mwenyewe amtoe, maana hakuna mwenye sifa. Wote tuna upendeleo. Lakini ukisoma Biblia Matendo ile 10, huko mwishoni 34 ngapi huko, asema Mungu hana upendeleo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hana nini? Hana upendeleo. Yeye hamtoi kwa upendeleo. Kwa hiyo kitabu cha kwanza kinatuonyesha anayemtoa Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu, ni Yesu mwenyewe. Huna sababu ya kutokupokea Roho Mtakatifu. Huna sababu ya kutokujazwa. Huna sababu ya kutokubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Huna sababu ya kutokunena kwa lugha. Anayetoa ni yeye mwenyewe. Sasa tumesoma tena katika kile kitabu cha pili cha Mathayo. Mathayo naye anatueleza mambo yake, naye anaelezea ubatizo ule wa Roho Mtakatifu. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikueleze. Mstari wa 11 anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji, kama Yohana, kama mchungaji, kama askofu, kama mtume, kama nabii, kama kiongozi wa dini. Nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye, ile yeye manake ni nafsi hai, ni Mungu, ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenyewe, ile nafsi hai. Kwa hiyo anamnena pale, anasema yeye. Huwa wakati mwingine Mungu hataki kuitwa majina marefu, utasikia yeye, yeye yule jana leo, mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo ni yeye, ukisikia yeye ni huyo huyo Mungu. Sema amen. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza katika moto usiozimika. Sema amen.